Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Ninaomba msamaha kwa sababu nimeleta hii kanda kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio, na tukipata breaking news ni kuwafahamisha tu yale ambayo yanaendelea. Ninaomba msamaha kwa hilo, lakini ikifika kwa studio nitakuwa naleta hii kanda kwa njia ya picha. Karibu nikufahamishe zaidi. Mahakama imeweza kugeuka na kubadilisha agizo la Inspekta Jenerali wa Polisi humu nchini Douglas Kanja. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia na kuangalia kwa undani ni kipi hiki ambacho kimeweza kubadilishwa na ni kwa nini. Tutakuwa tunachanganua sasa moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel yetu ya Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi, na wale ambao mnatazama, huyu Mungu azidi kuwafungulia mibaraka kila wakati. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka jana wa 2024, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja aliweza kutoa agizo kuwa maandamano yasifanyike katikati mwa mji wa Nairobi. Agizo la pili alisema ya kwamba ikiwa kutakuwa na maandamano yoyote humu nchini, sharti ikuwe na kiongozi ili makosa yanapotokea na waandamanaji kuwe ni nani anastahili kuulizwa. Kesi ikawasilishwa katika mahakama kupitia mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu, na kesi hii imeweza kuisha na uamuzi umetolewa rasmi. Sasa katika mahakama kuu kupitia Jaji Bahati Mwamuye aliweza kutoa uamuzi na kusema ya kwamba Douglas Kanja kupiga marufuku maandamano katika katikati mwa mji wa Nairobi na kuwa na kiongozi wa maandamano ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Agizo la Kanja ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Namba 2 amesema ya kwamba ni ukiukaji wa katiba iliyopitishwa na Wakenya humu nchini, kumaanisha maandamano yatakuwa yanaendelea kufanywa katikati mwa mji wa Nairobi na sheria lazima izingatiwe kwa wale ambao wanaandamana, kumaanisha mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu wameweza kupata ushindi mkubwa dhidi ya Inspector General mkuu wa polisi Douglas Kanja. Now, I want to put this into a perspective. Je, ni haki ama haki ni gani kwa maandamano katika taifa letu la Kenya? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia maandamano hapa na pale yakifanywa humu nchini, lakini nataka tuangalie kwa undani katiba inasema nini haswa mambo ya maandamano humu nchini, kwa sababu tuko na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Tunaposoma kipengele cha 37, the Constitution of Kenya, Article 37 inasema ya kwamba assembly, demonstration, picketing and petition. Alafu inaendelea kusema ya kwamba every person has the right peacefully and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Yani kwa Kiswahili ya kwamba katika kipengele hiki cha 37 kinazungumzia na kusema ya kwamba kila mtu, every person ako na haki, has the right, ako na haki peacefully, Kiamani. Najua sasa watu, wacha ni tafsiri kwanza. Kiamani, kutokuwa na silaha, kuungana na kuanza kuandamana ili kuwasilisha malalamishi kuelekea afisi husika. Kumaanisha wakati watu wako na malalamishi, katiba inawaruhusu kuwa na kikundi na waanze kuandamana wakiwa na amani, wasikuwe na silaha yoyote, watakuwa na mapango kwa kila ambacho wanalalamikia ili kuwasilisha malalamishi yao katika afisi husika. Yaani kama ni afisi ya serikali inastahili kushughulikia jambo fulani, Wakenya wanaruhusiwa kikatiba katika kipengele cha 37 kuandamana ili kuwasilisha malalamishi yao. So kumaanisha kufikia hapo katiba imeruhusu Wakenya kuandamana. Lakini wakati Inspector General wa Polisi Douglas Kanja alikuwa anataka maandamano yasitishwe kufanyika katika katikati mwa mji wa Nairobi, hilo agizo limeweza kufutiliwa mbali kupitia Jaji Bahati Mwamuye ambaye anasema ya kwamba ni ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu na ni ukiukaji wa katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Nakumbuka mwaka jana tarehe 18 mwezi wa 6, vijana wa Gen Z na Wakenya wengine walianza kuandamana kulalamikia mambo ya finance bill na masuala mengine muhimu katika taifa letu la Kenya ambayo yaliendelea hadi tarehe 24 mwezi wa 7. Ndio maana Douglas Kanja akaamua kutoa agizo, kwa sababu tulishuhudia vijana wa Gen Z wakifika katika makao ama majengo ya bunge katika taifa letu la Kenya. Sasa wakati kulionekana na madai ya mashambulizi hapa na pale katika afisi zile, vioo kuharibiwa, Kanja maybe aliona ni vema maandamano yakaweze kusitishwa. Yeyote ambaye atakuwa anaandamana katikati mwa mji wa Nairobi ni kinyume na sheria na anastahili kufunguliwa mashtaka, lakini sasa mahakama imebadilisha agizo lake, kumaanisha sasa maandamano yatakuwa yanaendelea katika katikati mwa mji wa Nairobi wakati watu wanaandamana. Lakini kile ambacho sisi tunasema tudumishe amani kwa lolote ambalo lile tunalifanya humu nchini, na wakati tunaandamana tuwe watu wako na umoja, watu wako na amani, watu ambao hawabebi silaha yoyote, watu ambao hawaendi kuloot vitu za wengine, kuwasilisha malalamishi katika afisi husika ili tuzingatie kile ambacho kimeandikwa katika katiba. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika huu uchanganuzi haswa kwa yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, lakini next tutakutana nitaileta kwa njia ya picha nikifika kwa studio. Asante sana, shukuru. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.